Hatimaye mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Geita Alphonce Mawazo umezikwa siku ya jana katika shamba lake lililopo katika kijiji cha Chikombe wilayani Geita. Habari kamili na Esther Sumira kutoka mkoani Geita.
Huzuni, majonzi na vilio vilikuwa vimetawala kwa waombolezaji waliokuwa wamefika nyumbani kwa marehemu, huku viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ngazi ya taifa wakihudhuria mazishi hayo yaliyokuwa yameambatana na mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha.
Lakini nipende kutoa rai tu kwamba sisi kama chama cha kutetea wananchi tutaendelea kupigana kujua haki ya kifo cha Mawazo aliyekisababisha inapatikana vipi. Wale wote ambao walihusika kuondoa uhai wa Mawazo tutahakikisha kwa njia moja au nyingine wanalipa kwa kazi walioifanya. Hatutawaacha wawe na amani kwa kumwondoa Mawazo. Tutawaacha waishi kwa hofu hadi wao na wao adhabu yao ambayo Mungu atawapatia siku ya mwisho, lakini na sisi duniani tutawasumbua wasiishi kwa amani.
Je, wananchi wanamzungumziaje marehemu Alphonce Mawazo enzi za uhai wake?
Kamanda Alphonce Mawazo ni kiongozi wa kuigwa, hata kama ni viongozi wa kitaifa wanahitaji waige nyenzo za Kamanda Alphonce Mawazo. Hakuwa mgomvi kwenye nchi hii, hakuwa mzinzi kwenye nchi hii, alikuwa ni mshauri. Akiona watu wawili watatu mnakorofishana, anaingilia kati na anambeba mmoja, anaenda na kukalisha kwenye kiti.
Alikuwa ni mtu aliyependa wote bila kujali itikadi. Alikuwa anapambania Watanzania bila kujali itikadi zao. Alikuwa akiisemea shida za Watanzania. Kwa hiyo nilimfahamu Mawazo kama mtetezi wa wanyonge wa Tanzania. Mawazo amefika jimbo la Busanda, amewatetea sana viongozi, amewatetea sana wanachama na wananchi kwa ujumla wote.
Marehemu Alphonce Mawazo alifariki dunia Novemba 14 mwaka huu majira ya saa 9 alasiri wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Geita baada ya kupigwa na vitu vyenye ncha kali kama vile mapanga, shoka pamoja na majembe sehemu za kichwani katika kata ya Ludete iliyopo mji mdogo wa Katoro mkoani hapa.
Na hii ndio safari yake ya mwisho aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Geita Alphonce Mawazo, ambaye leo hii amehifadhiwa katika shamba lake katika nyumba yake ya milele. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumila, Azam News.